La Vijibweni, wekundu wa Vijibweni Kigamboni. Mimi nataka niongelea ni leo kwanza. Mara nyingi huwa naona mashabiki wa Yanga yani wanaona kuhusu marefa. Leo refa hakuwa fair kabisa. Yaani pale tumenyuma penalti karibu tatu nne nafikiri, lakini timu imepambana. Mwisho wa siku ndio hivyo, tumejitahidi, tumesuluhu, lakini nia ilikuwa ni kusuluhu, lakini sisi ni mabingwa. Basi tunashukuru Mungu, mpira umeisha, hicho tunachoshukuru cha
Kwa hiyo pointi 7 ambazo mko napiga hesabu huenda zikapungua zaidi, maana wengine wanajipanga zaidi.
bado ziko pale pale. Watani zetu tunafikiri wako, yani hizo point bado ziko pale pale. Sisi tunachoomba.
Amri Masaa, nataka nimalize na mshabiki mmoja wa Simba hapa, kama unanisikiliza mbashara kupitia Radio One hivi sasa. Sasa majina yako, mmetoka tupu uwanjani, Almanusura,
Mimi naitwa Beni hapa, mshabiki kindakindaki wa Simba. Ushindi tuliopata tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mpira
pointi moja ni ushindi kwenu.
mimi binafsi naweza nikakataa kwa sababu kwamba sisi tulikuwa tuna haki ya kushinda mechi, lakini sare ni ushindi kwa Tanzania Prison, lakini uzembe ambao ulikuwa unafanyika kwa Tanzania Prison ndio umewapelekea Simba akapata sare. Kikubwa sisi tunashukuru ushindi umepatikana, point iko pale pale, ubingwa bado ni wa kwetu. Utopolo sisi tunakuja, wala sishangilie kwamba tumetoka sare, nafasi kwa ni wa kwetu. Sisi tunachomshukuru alhamdulillah tumepata pointi moja. Mechi inayokuja tutaendelea kujipanga hivyo hivyo. Kikubwa tunashukuru wachezaji wote kwa ushindi waliopata.
Naam, Super Sub Amri Masare, kama unasikia mashabiki wa Simba wamekuwa na hasira kweli kweli, wakisema walichukizwa na vitendo vya wachezaji wa Prisons kutumia mbinu ya kulala kidogo, kupoteza muda ili mambo yazidi kwenda sawa katika mchezo huu. Lakini mchezo ukimalizika kwa sare ya bao 1-1. Nataka niongee na mdau wa mwisho mbashara kupitia Radio One hivi sasa, mchezo umeonaje?
Mchezo kwanza naitwa Sostenes Amasa kutoka Temeke. Mchezo ulikuwa mzuri. Simba wamejitahidi na Prison na Wasifu wamejitahidi. Mpira umeonekana angalau Prison yeye alikuwa na defense, Simba anashambulia. Hii inaonyesha kabisa Prison alikuja hapa kuhakikisha kwamba afungu na Simba, kwamba hata draw kwake yeye ni salama kwake. Nawapongeza na refari na nawapongeza kila upande wamejitahidi. Refari, wachezaji wa Prison na Simba wamejitahidi, lakini ndio hivyo, mimi mpenzi wa Simba, lakini ndio hivyo, ndio part of game.
Lakini bado Simba kwa upande wa kujipanga, kati ya adhabu inapigwa, kuna dosari kubwa. Kama uliangalia mechi ya El Merreikh, walionekana ni wazuri sana kwenye set piece, corner, free kick, na leo umefungwa bao la aina hiyo. Inawezekana tatizo hili ni kubwa na kuelekea michuano ya El Merreikh ikawaadhibu.
Unajua unapocheza mechi kama hizo unajifunza. Mfano wa goli hili, wa goli hili sio hata na Al Merrikh. Angalia mechi Simba akati amecheza na UD Songo. Mpira uliopigwa na Konde Boy akati anachezea UD Songo. Umepita katikati ya msitu, ndio maana Manula akalalamikia beki wake, kaziba, kaenda kwa upande mwingine, ukuta kaeka upande mwingine. Umepigwa mpira, umepita kwenye mabega ya watu pale tumboni, unategemea nini?